Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane hapa kutoka jijini Mbeya. Tupo basi kwenye banda la PASS kwa mara nyingine tena, tunazungumza basi na viongozi waandamizi wa PASS ambao wamefika hapa. Nataka nikwambie kwamba kilimo chenye tija nchini Tanzania hauwezi ukakitafsiri vizuri kama hujawataja PASS, na PASS ndo tunaenda kuwasikiliza, wanatuambia wao katika maonyesho haya walikuja kufanya nini. Lakini nakukumbusha kwamba miongoni mwa wale wadau wa msingi sana ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais amewazungumzia, basi PASS ni miongoni mwao. Karibu sana.
Tuko hapa kama kawaida, sisi tunatembea na wakulima kila mahali. Ukiongea PASS unaongelea mwandani wa wakulima. Sisi kila unapohitaji PASS uifikiria asilimia 32 karibu inapanda kutoka 32 kwenda juu, ambayo inahusiana na udhamini wa PASS katika mikopo ya wakulima nchi nzima. Ukishafika asilimia 30 ya wananchi umeweza kuwafikia kwa kupitia udhamini, ni kitu kikubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo sisi pamoja na wadau wetu ambao wengi ni mabenki tunafanya kazi pamoja. Sehemu ambayo wakulima wanashindwa kuweza kudhaminika kufikia vile vigezo vya kuchukua mikopo, sisi tunawapa dhamana ya mpaka asilimia 60. Lakini kwa wanawake na vijana tunawapa mpaka dhamana ya asilimia 80. Tuko hapa, tuna kitengo chetu kipya tunasema Inclusive Green Growth au Smart Climate Agriculture. Inahusiana zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunafanya kilimo ambacho kinazingatia mazingira. Ndio maana utaona PASS Trust kila mara tunaongelea kuhusu ukijani. Na ikiwa sehemu yoyote kuna mradi ambao una ukijani, unafuata yale maelekezo ya mabadiliko ya tabia nchi, basi tunakwenda mpaka asilimia 80 ya udhamini. Na hatuishii hapo, tumeanzisha product ya wakulima wadogo wadogo, tunasema Green Guarantee, ambayo yenyewe mkulima anaweza kuingia kama vile anavyofanya kwenye simu, akaomba mkopo mahali kwenye mabenki ambayo tunafanya nayo ushirika. Anapoomba moja kwa moja PASS tunampa automatic guarantee. Yaani yeye anapoomba benki tu akipata approve ya ule mkopo tu, benki ikakubali, moja kwa moja PASS inatoa guarantee. PASS haimchukui tu mkulima hewani, inachukua mkulima, inamtengenezea mpango biashara. Ikimaliza inachukua ule mpango biashara, inauwekea udhamini. Ikimaliza inaenda kumtafuta mbia wake ambao ni benki ili waweze kufanya ule mkopo pamoja. Nimemsikia waziri akitoa mfano wa mkulima mkubwa ambaye ameshindwa na kusaidika kutokana na kitu kinaitwa single borrower limit. Haya yote ni mambo ambayo tunakutana nayo kwenye changamoto ya kukopesha wakulima. Sisi PASS tupo tunafanya nao. Ukiangalia hapa kwenye banda letu kuna mkulima tumemleta kama mfano ambayo amekuja na ng'ombe. Ng'ombe uzao wa kwanza ametoa lita 17. Ng'ombe anaongeza maziwa kutokana na zalisho la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Kwa lita 17 huyu ng'ombe atakwenda hata afike lita 25 siku moja.
Yale ambayo yanazungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na yale yaliyozungumzwa na Makamu wa Rais na yale yaliyokuja kuwekewa msisitizo vile vile na kiongozi hapa kutoka PASS, tunazungumza ni dhahiri kabisa. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona kama ni maneno matupu, lakini si maneno matupu, ni vitu ambavyo viko halisia. Mkulima huyu aliyenufaika tunaenda kuzungumza naye. Unaitwa nani majina yako mzee wangu?
Kwa jina naitwa Eri Barinaba Mwaikenda, au kwa jina la utani wananiita Ndaga Ndaga.
Aha, Ndaga Ndaga, hongera sana sana kwa kufika katika maonyesho, hongera kuwa katika banda la PASS. Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea halmashauri ya Busokelo, kata moja inaitwa Ruteba, kijiji cha Mpunguti.
Kwa ufupi sana tuambie PASS wamewasaidia nini nyinyi?
Kwa kweli PASS tunashukuru sana shirika la PASS. Kwa kweli wametusaidia sana kwa ajili ya kupata mkopo wa kupata ng'ombe kama hawa kwa kupitia benki ya Kilimo.
Huu ni mfano ambao tulifanya huu mradi na Benki ya Kilimo TADB, ambapo sisi Benki ya Kilimo ilitoa takriban milioni 580. Sisi tutatoa dhamana ya asilimia 60, ni zaidi ya shilingi milioni 240 ambayo sisi kama PASS Trust tumetoa na ubia pamoja ili wakulima hawa waweze kukopesheka. Hawana mali, hawana kitu cha kuweka, lakini tumefanya mradi kwa pamoja, tukaleta hawa ng'ombe, wakulima wakaweza kupewa. Wakulima hawa watafaidika na maziwa. Kama alikuwa analisha ng'ombe anapata lita 2, leo ana ng'ombe wake wa lita 17. Wakulima ni hawa ni wa chini kabisa ambao wameanza kilimo, tumetengeneza mradi kama huu.
Kwa kweli ningeomba wakulima wengine na wafugaji wengine ambao wana sita kuwaona PASS. Kwa kweli PASS ni msaada mkubwa sana kwa mfugaji na mkulima.
Maana wametuwezesha sisi kupata kitu ambacho hatukutarajia kupata ng'ombe kama hawa.
Nchi nzima hii tunatembea nayo, tuko katika kila kanda, na ninaposema asilimia 80 30 ya udhamini wa PASS inamaanisha kila sehemu. Lakini PASS hatujaishia hapo. Tunamsikia Mheshimiwa Rais, tunamsikia waziri anaongelea kuhusu vijana. PASS ina kituo kinaitwa AIC. AIC ni kituo hatamizi cha vijana. Vijana hawa wanachukuliwa kila sehemu, kila kona ya nchi. Tuna kituo kiko Morogoro pamoja na Dodoma. Cha Dodoma tunafuga mbuzi, tunasaidia vijana wakishapata ujuzi wanarudi huko makwao, wanaendelea kufanya tunasema animal fattening. Pale AIC Morogoro tunafanya kilimo cha mboga mboga hasa hasa, mostly at horticulture, na mazao mengi ambayo utayaona hapa, kwa mfano sweet melon, nyanya, hoho zile za kisasa, cabbage zile za kisasa, zote hizi zimetoka pale katika kituo chetu hatamizi. Ukienda pale unanunua. Tunataka vijana wa nchi waingie katika kilimo, tukifanye kilimo kiwe kinapendezesha, kiwe sehemu ya kimbilio.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda la PASS Trust na hivi sasa basi tunazungumza na mmoja kati wa wanufaika. Unaweza ukamtizama ukaona kwamba ni vijana. Waziri amezungumza kwamba vijana jitokezeni, taasisi kama hizi zipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Tunafika hapa kwenye banda la PASS tunakutana na kijana, tunataka tuzungumze naye, yeye kama kijana amenufaika vipi na PASS. Karibu sana, hebu jitambulishe kwanza majina yako.
Kwa majina anaitwa Karim Pazi, mimi ni mhatamiwa kutoka kituo cha PASS AIC kilichopo Morogoro. Kwa uhalisia mimi natokea Kibaha mkoani Pwani, lakini nipo pale Morogoro kwa ajili ya kujifunza kilimo biashara ndani ya kituo cha AIC kilichopo Morogoro. Pale tumejifunza uandaaji wa mashamba kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya uvunaji, na kama mnavyojionea hapa tuna mazao ya thamani ambayo tumeweka hapa kwa ajili ya kuyauza. Na katika hatua za awali kabisa nilifika pale nikiwa sina utaalamu wote juu ya swala ya kilimo, lakini PASS wameniwezesha kupitia wataalamu ambao wako nao katika kile kituo. Tumefundishwa hatua za awali kabisa za kuandaa mashamba, kutafuta mbegu, kutafuta udongo kwa ajili ya kuoteshea mbegu na mpaka hatua hii ya uvunaji na hatua ya kutafuta masoko. Lakini niseme tu PASS AIC walienda mbali zaidi. Kwa mfano mimi naishi Kibaha, lakini nimetoka Kibaha nimekuja kuishi Morogoro kwa ajili ya kupata hii taaluma ya kilimo. Kwa hiyo PASS wakaniwezesha kwenye upande wa financial, kwa maana ya uchumi, ili niweze kuishi pale. Wakawa wananipatia allowance ya kuweza kukaa pale huku nikiendelea kupata mafunzo pasipokuwa na wasiwasi ya wapi nitapata hela ya kula, wapi nitapata kitu gani, kupitia taasisi hii ya PASS, kupitia kituo cha watamizi cha AIC kilichopo Morogoro.
Ndugu zangu, kilimo ni kila kitu. Kilimo tunaposema ajenda 13 tunamaanisha ajenda ya kilimo, lakini kilimo biashara. PASS tupo, tulivyoona changamoto zinazidi kuwa nyingi, tumeanzisha kituo chetu kingine kinaitwa PASS Lease. Hiki ni kituo kabisa, ni sehemu ambayo wakulima wanaenda moja kwa moja wanapata bidhaa mbalimbali za kilimo. Sasa matrekta, mmeona hapa kuna Kubota, kuna matrekta mengine mengine, mmeona kuna cages. Pale mkulima anakwenda anaongelea biashara yake, anatoa asilimia kidogo sana, asilimia mpaka 20, 25, alafu anapewa kifaa kama trekta, anaendelea kulipa taratibu, haweki dhamana nyingine yoyote, trekta inakuwa ya kwake. Kwa hiyo tumepunguza masharti. Hiki ni kitu mkulima siku mbili tatu anaweza kufanikiwa na akaweza kujipatia trekta lake au kifaa chochote ambacho anakihitaji. Kwa hiyo PASS Trust tunajizidi kupambanua sehemu nyingi sana katika kilimo.
Kikubwa ninachoweza kusema tu, swala kubwa lililokuwa mbele yetu ni swala la financial, ambao taasisi ya PASS inaweza imetusaidia kwa hatua ya awali, lakini kupitia nafasi hii pia niombe serikali kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia waziri wetu wa kilimo, tunaona serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwenye swala la kilimo. Wameweka zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya kuwezesha kilimo, na sisi kama vijana tumeamua kumuunga mkono mama, kuunga mkono serikali hii ya awamu ya sita. Basi watutazame kwa jicho la karibu sana sisi vijana ambao tumetokea katika vyuo, lakini pia ambao wapo katika vituo hivi vya atamizi, tuweze kupatiwa nafasi kubwa sana ili tudhihirishie ulimwengu kwamba vijana tunaweza kufanya vile ambavyo nchi inataka kufanya. Na kama tunavyofahamu, tupo katika harakati ya kuleta na IGG, yani kilimo ambacho kinaambatana na utunzaji wa mazingira.
Kwa hiyo tutumike sisi vijana ambao ndio tunategemea kuwa taifa la leo na taifa la kesho, ili kuweza kuifanya nchi iwe katika hali nzuri, kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi hizi.
Sisi tumetoa dhamana katika sekta nzima ya kilimo, kuanzia wakulima wale kwenye primary production mpaka kwenye level ya viwanda. Kwa tupo hapa, PASS inatembea na wewe, njoo ujionee mwenyewe, usisikilize hizi story ukasema PASS imeomba, tafuta data utaona PASS imefanya nini kwenye kilimo. Asante sana.
Ya, mtazamaji unaweza ukasikiliza na ukaona kwamba ni vitu vingi sana, na sisi tunakuambia kwamba tutajitahidi kila siku au kila tutakapopata nafasi tuweze kupita katika banda la PASS. Elimu hii ambayo inazungumzwa na wameongea viongozi waandamizi akiwemo Mheshimiwa Makamu Rais pale, uweze wewe kuipata vizuri na kwa ufasaha katika msimu huu wa 88. Labda kidogo tu kwa kumalizia, huenda huyu mtazamaji anaweza kujiuliza ni vigezo gani anatakiwa awe navyo ili awe mnufaika wa PASS.
Vizuri sana. Sisi PASS tunaangalia sana mpango biashara. Hata kama mtu leo anataka kuanzisha kilimo, sisi tunaweza tukatengeneza mradi wake ukafaa, ukabenkika tunasema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajihisi anataka kilimo, aidha anataka kulima au anataka kufuga, ana mradi wake ameuanzisha au anafikiria, ana hisia ya kufikiria mradi fulani anaofanya, njoo PASS tusemezane. Njoo tuongee, tuangalie mradi wako, tutengeneze, tuandike. Andiko hilo likifaa tutalipeleka benki, tutakuwekea sisi dhamana. Sisi hatuna vigezo, sisi tunamhitaji mkulima. Mtu yoyote aje, tutachanganyua biashara yake.